Kiongozi wa Katoliki anasema maandamano, kwa sababu kajenga hoja yake kusema watu wamekufa kwenye maandamano ya amani. Hakukuwa na maandamano ya amani, wameanzia pale kukosea. Alafu yule mwingine kaja Padri Kitima, sijui alisemaga yule Gwajima kule Kawe atumia lugha fulani hivi wakati anamsema kiongozi mwingine, sitaki kuisema. Sijui kala nini. Bro, huwezi ukatoa hisia zako kwa mwamvuli wa dini. Mwiko. Kitima Kitime.
Kitima, Padri Dr.
Padri Kitima kwangu mimi namnyang'anya haki yake.
Charles Kitima.
Kitima ni mshauri mwandamizi wa CHADEMA. Nitatoa ushuhuda.
Hapana.
Sikilize, mzalendo.
Ni katibu wa TEC
wa TEC ambaye ana cheo, kofia
na umma unamtambua kama katibu wa TEC.
Na uongezea umma sasa.
Usipotoshe umma.
Nataka iwekwe vizuri kabisa. Mimi Habibu Mchange ninasema pamoja na Kitima kuwa katibu wa TEC, Kitima ni mshauri wa CHADEMA. Kwa nini? Nenda kasikiliza speech ya Lissu akigombea wenyekiti wa CHADEMA. Lissu anasema tumeitwa na Padri Kitima zaidi ya mara tatu. Na kama hujui, Kitima aliwaita Mbowe na Lissu na viongozi wengine wa kanisa Katoliki Msimbazi Center pale. Anawaambia mwenyekiti, wewe usigombee, wewe Lissu usigombee wenyekiti, utakiharibu hiki chama. Hiki chama sisi tuna maslahi nacho. Wana maslahi nayo gani?
Hiyo alikwambia wewe.
Records zipo. Records zipo. Usifikiri wao wote viongozi wote wa dini wanaokaa na Kitima wanakubaliana na Kitima. Lissu amesema hadharani kwamba waliitwa kupatanishwa na Padri Kitima akawa mwenyekiti. Kitima ni atajia andiko gani linamtuma akawapatanisha CHADEMA? Juzi ACT wamegombana hapa, mbona hajawaita kuwapatanisha? Kuna kelele zinaendelea huko sijui UMD, mbona hajawaita? Maslahi gani ya CHADEMA ambayo Kitima anayo?
Ukisema hivyo, tarehe 15 Septemba mwaka 2024 tuliona vile vile Padri Kitima daktari akiwakutanisha Tundu Lissu Mnyika pamoja na aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na sasa ni makamu wa rais wa Tanzania, Dr.
Kulikuwa na tukio gani? Sema tukio. Sema tukio. Sema tukio.
Emmanuel Nchimbi.
Kikao cha ndani, tukio la wazi.
Tukio la wazi la hadharani.
Kitima kawaita CHADEMA kwenye kikao cha ndani. 3 days. 3 days wanatoka kwenye kikao wanazungumza nani awe mwenyekiti. So tukio la kwenda kwenye ekaristi bro, ambapo mimi na wewe tunaweza tukaalikwa hapo kesho tukaitwa na TEF tukakutana hata kama tuzungumzi vizuri.
Huyu ni Habibu Mchange ambaye ameibua hii hoja ya kusema kwamba CHADEMA wana ushirikiano wa karibu kabisa na Padre Kitima kutokana na kauli ambazo Padre Kitima alizitoa juzi kuhusiana na serikali ya Samia Suluhu Hassan. Sasa yeye amesema kwamba Padre Kitima sio padri tu bali ni katibu na ni mshauri mwandamizi kabisa wa CHADEMA, na amepigia mfano kusema kwamba wakati ambapo Tundu Lissu alikuwa anachukua wanachama ama anachukua wenyekiti wa chama cha CHADEMA kutoka kwa Freeman Mbowe, akawa anasema kwamba waliitwa wote na Padre Kitima kutoa ushauri, na akamshauri Tundu Lissu kwamba huko mbele labda huenda atakiharibu chama na yeye ana maslahi makubwa sana na chama cha CHADEMA, kitu ambacho mtangazaji hapa anajaribu kumuuliza atoe udhibitisho, lakini anasema kwamba faili zipo, udhibitisho upo, japokuwa hajataja udhibitisho wenyewe ni wa aina gani. Sijui kama unakubaliana kwa asilimia yote na hiki ambacho amekisema Habibu Mchange kuhusiana na ukaribu wa CHADEMA na ukaribu wa Padre Kitima kutokana na hizi kauli zake. Unakubaliana naye na unahisi kwamba kweli faili na historia inaonyesha hivyo kwamba Padre Kitima kiukweli sio mtu ambaye ni padri tu, lakini ana maslahi binafsi ama ana maslahi fulani hivi na chama cha CHADEMA, ndio maana huwa anaonekana kabisa kwamba kuipinga na kuikashifu serikali kwa namna moja ama nyingine. Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.